Naam, na tunaendelea sasa, tunaangazia uchambuzi wa ziara ya Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, ziara ya siku 3 nchini Tanzania baada ya kukamilika ile ya Ghana, na baada ya hapo ataelekea Zambia kwa ziara hiyo. Na hapa nchini Tanzania tunaambiwa ni kwa mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mengi yamejiri na tutayaangalia kwa muhtasari, lakini pia manufaa ambayo ama neema ambazo zinakuja na ziara hii. Tunao hapa wachambuzi wetu ambao watatueleza kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yamejiri. Yupo hapa mzee Abdul Karim Atik, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee wangu, assalamu alaikum. Ramadhani Karim, saum makbul.
Saum Karim, wewe bwana nani Baruani Muunzi anakwambia siku hizi ukiniintroduce bwana unitajie unianze kwa Alhaji.
Nimesahau, ni radhi, naomba nikuintroduce.
Mimi sio radhi, mimi nakwambia kwa sababu kiongozi wako alikwambia hivyo.
Ndio. Sasa wacha nirudie tena. Alhaji Abdul Karim Atik.
Naam, asante, asante.
Inapendeza sana. Haya bwana, tunaye pia Dr. Nicodemus Minde, mhadhiri wa moja ya chuo kikuu nchini Kenya, masuala ya diplomasia na ushirikiano wa kimataifa, lakini kwa sasa yupo katika shughuli zake za hapa na pale kule Moscow nchini Urusi. Dokta, karibu sana na pole pia kwa kusubiri.
Bila shaka, asante na habari ya asubuhi.
Njema kabisa hapa Dar es Salaam. Vipi hali ya hewa Moscow?
Baridi kali, lakini ndo winter yenyewe inaenda kuisha, lakini bado kuna baridi na mvua kwa wingi.
Haya, sawa. Tunaye pia, tutakuwa naye pia Odo Fred, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Kama uko tayari Odo, karibu sana pia.
Shukrani sana bwana Goodluck.
Odo Fred yuko hapa hapa Dar es Salaam Kinondoni. Na sasa tuanze na Dr. Nicodemus Minde. Kwa ujumla tumeona mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini labda kwa kujenga msingi wa mjadala huu, ziara hii ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris unaitafsiri vipi kwa muhtasari tu, na ukizingatia mambo mengi ambayo yamejitokeza hasa jana ambao kulikuwa kuna shughuli nyingi za mazungumzo tete ya tete na baadaye kuweka hadharani yale ambayo Tanzania na Marekani wamekubaliana?
Kwa kimuktadha zaidi nadhani naweza kuzungumzia ujio wa Kamala Harris kama mbinu mpya ya Marekani ya kidiplomasia kutaka kurudisha hadhi yake katika bara la Afrika. Ikumbuke kwamba nchi hizi mbili, Urusi pamoja na Uchina, zimekuwa na ushawishi mkubwa kwa miaka hivi karibuni, na ujio huu wa Kamala Harris pamoja, ukumbuke mwezi uliopita tulimuona mke wa rais wa Marekani Jill Biden akija Afrika, ni kama kusawazisha yale ule ushawishi umekuwa Uchina na Urusi wakiwa wakiupata. Mimi naweza kuangalia ujio huu katika muktadha huo.
Sasa Odo, tumeona mengi sana katika masuala ya uchumi lakini kabla ya kuangalia haya ambayo yamejitokeza, hebu tuangalie ushirikiano wa Tanzania na Marekani, hasa tukiangalia ziara za nyuma, ziara zilizopita, ambayo kufanya ziara hapa Rais Bill Clinton, Rais Bush, Rais Obama na sasa makamu wa Rais Kamala Harris, zimekuwa zikiongeza kwa namna gani lolote kwenye uchumi wa Tanzania? Odo.
Nashukuru sana bwana Goodluck. Kiuhalisia ndani ya masuala yetu ya maendeleo ya kiuchumi, sisi kama nchi na nchi kubwa kama Marekani ambayo ina uchumi mkubwa na purchasing power kubwa, na sisi tukiwa wazalishaji ambao bado tunaendelea kukua, ziara kama hizi kwetu huwa zinafungua milango ya kuweza kuaccess labda hiyo soko la watu wenye uwezo wa kununua bidhaa zetu. Kwa mfano mwaka 2000 kulipitishwa sheria ya AGOA, ilikuwa ni sheria ya African Growth and Opportunities Act, ile ambayo inaturuhusu wa sisi watu wa nchi za kusini mwa bara la Afrika kuwa na uwezo wa access moja kwa moja soko ambalo linapatikana Marekani katika kuuza bidhaa zetu za kilimo. Haya yote yametokana na uhusiano wetu ambao umejengwa na waasisi wa taifa letu. Kama tunavyoona kwetu tumeanza uhusiano wetu na nchi ya Marekani miaka ya 60 na ambapo tulikuwa na rais wa kwanza alianzisha mahusiano haya.
Na mara zote tumekuwa na ugeni na sheria mpya na kufungua upya milango ya uchumi na uwekezaji mpya. Na tukiona katika ziara hii ya makamu wa rais wa Marekani pia ameingia makubaliano ya kuweza kusaini mkataba ambao ulikuwa uta provide, I mean, uta provide dola zaidi ya milioni 500 na kitu katika kwa wawekezaji wa Marekani ili kuweza kufanya biashara moja kwa moja na Tanzania, ile Export and Import Bank, Exim Bank ya United States of America. Kwa hiyo tunaona hizi zote ni kufungua fursa mpya, na hasa hasa kwenye soko letu sisi, na sisi ambao bado tuna rasilimali za kuuza kama cobalt na nickel ambao wanaenda kutumia dunia, na uchumi unabadilika kwa sasa ambapo tunaenda kwenye uchumi wa magari ya umeme. Kwa hiyo wanahitaji zaidi rasilimali ambazo zitawezesha betri za magari haya kuweza kufanya kazi na kurun yao.
Ndio. Hilo la mradi huo ambao utakuwa ni kiwanda kikubwa kabisa Afrika cha kutengeneza betri hizo za magari ya umeme, utakuja kutupa uchambuzi wa kina hapo baadaye kidogo, lakini kwa sasa tuangalie kisiasa. Ziara hii imeitafsiri vipi Tanzania kisiasa duniani, hasa kwa haya ambayo yamesemwa na makamu wa rais wa Marekani kwamba Tanzania, na anampongeza Rais Samia kwamba amekuwa akifanya kazi kubwa kuinua demokrasia na kushirikiana na vyama vya upinzani. Kwako wewe unadhani sasa imepeleka ujumbe gani duniani na inaitafsiri Tanzania kama nchi ya namna gani kisiasa?
Labda tu niseme kwamba katika labda naweza kusema katika nishani ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan anazo kimataifa na kidunia sasa hivi, na hasa katika bara la Afrika, bara ambalo lina upungufu mkubwa wa demokrasi na utawala bora ambao unaozingatia haki za binadamu, utu wa mwanadamu na hadhi ya mtu. Afrika ndio kumekuwa mwanadamu hana thamani. Ukiangalia maiti Kongo ni kitu cha kawaida, Afrika ya Kati ni kitu cha kawaida, Chadi, kote huko kote, yani kupata pockets, yani vijisehemu vyenye kushamiri maua ya amani, labda Tanzania ndio sasa hivi inaongoza kwa maana ya historia yake, lakini pia kwa sasa hivi katika kwa maana hali iliyokuwepo, hali aliyoirithi mama ilikuwa demokrasia imefungwa kwenye tundu, na linazungumzwa hilo jambo saa zote, na amefanya jitihada kubwa kuifungua demokrasi. Na utaangalia nchi nyingi za Afrika zinapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu upinzani na watawala wameshindwa kustahamiliana, kukaa pamoja, kuzungumza, kuridhiana.
Kuridhiana,
Na ndio maana msingi mkuu wa falsafa ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni hiyo reconciliation, ni hiyo resiliency.
reforms,
Manake reconciliation inakwenda na resiliency. Manake mnafanya mna reconcile, yani mnaridhiana, lakini lazima mvumiliane.
mnaridhiana, ndio
Kuridhiana kwenyewe ni urafiki wa mashaka. Manake lazima nikae jukwani baadaye nikupige kweli kweli ili wananchi wanipe kura kwenye chama changu. Kwa hiyo hiyo ameziweka pamoja. Lakini hiyo reforms na reconstruction pia inakwenda kwa pamoja, kwa sababu reforms mageuzi yenyewe yanayotakiwa, katiba nini, unajua watu wanataka vitu mabadiliko, wapinzani na sio wapinzani, wananchi pia wanataka mabadiliko.
ambayo ndio mageuzi yenyewe
Na sasa mabadiliko hayo ndio yatajenga nchi. Sasa unaona hiyo imemuinua mama, imempeleka juu sana. Kwa hiyo kiasi ya kwamba Marekani imeona sasa, kwa sababu Marekani ndio mchangiaji mkubwa sana wa fedha za maendeleo ya dunia. Unapozungumza World Bank, Marekani wakisema watoke, sio Mchina wala sio Mrusi anaweza kuifanya World Bank, benki ya dunia, ikopeshe dunia. Shirika la fedha la dunia, mchangiaji mkubwa labda 75% ni Marekani. Hata Umoja wa Mataifa wenyewe kuuendesha pesa za kila siku kuendesha, tukazungumza UNICEF nini, ni Marekani. Kwa hiyo Marekani inaona kwamba pesa za walipa kodi wake nyingi zinapotea Afrika. Manake lile chekeche la kuvujisha fedha za Umoja wa Mataifa na za dunia na za Marekani ziko Afrika, na msingi wake mkuu demokrasi na utawala bora ambao mama amekuwa kinara. Na hiyo ndio sifa kubwa sana Watanzania tunayo, na tunapaswa tumpongeze rais wetu, na labda wale wanaomkashifu, wanaomsema vibaya waache haraka, kwa sababu tunaonekana kama vile hatujielewi.
Wakati tunamuunga mkono Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati anapigania uhuru wa mataifa mengine, akasema uhuru wetu hauna maana. Watanganyika wote na wakati ule wa Tanzania na Watanganyika tuliungana tukasema sera ni ukombozi. Uhuru wetu hauna maana ikiwa ndugu zetu wengine wako katika makucha ya ukoloni. Na hiyo ndio sifa ya Tanzania. Na huu uhusiano wa Marekani na Tanzania ulianzishwa sio kama ni kitu kipya, ni kitu kama alivyosema nani Minde kwamba ni jambo ambalo lilianzishwa tangu na waasisi. Sasa Minde ama Odo alizungumza tangu na waasisi. Mwalimu Nyerere ndio wakati tunapata uhuru tu, wakati anavaa 3 piece suit alikuwa akipendana sana na JF Kennedy. Lakini baada ya kuuliwa JF Kennedy na wahafidhina na wale wanyonyaji kuikamata Marekani na kutaka kuendelea kuinyonya Afrika, hakutaka kuunga mambo ya ukombozi, akaenda zake China, akarudi na ile Chonlai. Basi mpaka amekufa Mwalimu Nyerere hakuvaa suti tena. Kwa hiyo kwa sababu ile suti iliendana na John Fitzgerald Kennedy, yule rais aliyeuawa mwaka 63, ambao alikuwa kipenzi cha Mwalimu Nyerere. Na Marekani tulikuwa na maprogramu mengi hasa ya kilimo kikubwa. Amezungumzia Kamala Harris mambo ya kilimo, lakini ile kilimo chenyewe ambacho transformation ya kilimo ilikuwa ifanywa kutumia na wakati Mwalimu Nyerere alipokwenda mwaka nadhani 62 alipokwenda Marekani, ziara yake ya kwanza akiwa waziri mkuu, akiwa rais wa Tanganyika alipokwenda Marekani, kulikuwa na program kubwa sana, na hata ile program ya American Peace Corps ya kwanza kabisa Watanganyika ndio tulifaidika.
Sawa sawa.
Wale vijana barobaro wa Kimarekani waliomaliza vyuo vikuu, madaktari nini, walimu wengi walikuwa wanakuja kufanya kazi hapa.
Asante sana Atik, tutarejea kuendelea zaidi. Minde, moja kati ya vitu ambavyo vimegusiwa ni kuhusiana na kusaidika katika upatikanaji wa huduma za internet na gharama kwa unafuu wake, na tunafahamu teknolojia pia kwa sasa ikiwa inakuwa kwa kasi ni miongoni mwa maeneo ambayo unadhani atasaidia kwa kiasi gani hasa maendeleo ya mtu binafsi katika taifa hili.
Nashukuru na nafahamu kwamba katika ziara kama hizi kunakuwa na package tofauti tofauti ambazo nchi zinaweza kubenefit, na mojawapo ni kuhusu hii huduma ya internet pamoja na miradi mingine mikubwa, lakini hii nadhani mi napenda kuiangalia katika muktadha mkubwa wa siasa za kidunia. Tuone kwamba kuna mataifa kama Uchina ambayo yamewekeza kwa kiasi kikubwa katika miradi ya 4G pamoja na ile fiber optics nchini Tanzania, na nadhani kitendo cha Marekani kutaka kuja kufanya uwekezaji kama huu ni kama kufanya ile reaction ya jinsi wenzetu wanavyofanya. Na ikumbuke mimi nasoma sana kuhusu masuala ya diplomasia na siasa. Siku mbili kabla ujio wa Kamala Harris, kwenye makala ya nadhani The Citizen tuliona balozi wa Tanzania, balozi wa Uchina Tanzania akiandika makala kuhusu uhusiano ambao ni wa uhusiano kati ya Uchina na Tanzania ambao alikuwa anataka kushadidia kuonyesha kwamba ni jinsi gani nchi hii imekuwa na ushirikiano wa kikaribu wa kitamaduni pamoja na kisiasa. Ni kama ile kutaka kudilute ule ujio wa Kamala Harris. Lakini nije kwenye swala lako la miradi kama ya internet na manufaa yake. Of course, kwa mwananchi huduma gharama ikipungua ya matumizi, kutakuwa kuna nafuu ya maisha pamoja na ile jinsi gani ya, unajua sasa hivi wanatumia sana mtandao katika maendeleo, kwa hiyo na kuanzisha biashara hapa na pale, biashara za kimtandao, kimaendeleo. Nadhani kwa ujumla manufaa yatakuwa katika hayo, na nadhani ni swala zuri kwa Tanzania.
Mbali na internet kuna uwekezaji mbalimbali ambao umetaja. Yapo masuala ya usalama, yapo pia masuala ya viwanda na mengineyo. Haya kwa kiasi gani ama kwa ukubwa gani unadhani Marekani pia iligusia ama rais aligusia pia kuhusiana na kuongeza muda ule wa visa ambazo Watanzania wanaweza wakapata kwa taifa hilo la Marekani?
Ndiyo, tukumbuke kwamba uhusiano huu sio kama unaanza upya, na nashukuru mzee hapo studio ameweza kutaja historia ya uhusiano kati ya Tanzania na Marekani ambayo ni wa muda mrefu. Nadhani Ziara kama hizi zina wana Kiingereza wanasema zina strengthen uhusiano, na tumeona kuna njia nyingi za kufanya hivyo. Ni kuongeza miradi. Ndugu yangu Fred hapa alizungumza kuhusu swala la AGOA, na we mwenyewe unataja hapo kuhusiana na kiwanda ya betri ya umeme pamoja na mambo mengine, na nadhani ziara kama hii inaongeza ile uhusiano kati ya Tanzania na nchi ya Tanzania. Lakini nataka kutamka kitu kimoja kuhusiana na swala la visa. Tumeona kwamba kuna mataifa ambayo kutokana na uhusiano kati yao na nchi ya Marekani wanakuwa na muda mrefu sana wa visa. Kuna taifa kwa mfano la Rwanda ambao uhusiano wao wanapewa visa takriban miaka 10, lakini Tanzania tunaona kwamba wanapata tu visa ya mwaka mmoja, wenzetu wa Kenya wanapata visa miaka 5. Na nadhani ziara kama hii ikiweza kuongeza muda wa kupata visa, nadhani itasaidia sana Tanzania ambao wanaenda kusoma, ambao wanaenda kutafuta fursa za huko Marekani katika kutafuta maslahi ambayo wanaweza kuishi ama kufanya kazi huko Marekani na kutosumbuana katika kila saa kwenda kwenye embassy kutafuta visa. Na nadhani swala zuri la kidiplomasia kati baina hizi nchi mbili.
Unadhani kwa nini nchi hizo ambazo umezitaja zinapewa hapo awali zilikuwa zinapewa muda mrefu zaidi wa visa kuliko Tanzania? Kwa mathalan umetaja taifa kama Kenya. Ni sababu zipi ambazo zinafanya mataifa hayo kupewa kipaumbele zaidi, na pengine kwa sasa Tanzania inaweza kufanya nini zaidi kupata muda mrefu zaidi kama ambavyo umetaja hapo miaka 10 au miaka 5?
Hii yote inatokana na ule urafiki baina ya nchi mbili na concessions, yani ile unavyotoa na unavyopata kati ya hizi nchi mbili. Ukitizama kwa mfano Kenya walipata hii muda wao wa visa uliongezwa kutoka mwaka mmoja hadi miaka 5 wakati wa utawala Barack Obama, na tunafahamu ile uhusiano kati ya Kenya na Barack Obama. Tunaona pia kwa Rwanda wenzetu pia ushawishi na urafiki labda unatokana na ile historia ya genocide ya 1994 ile kuondoa ile ukakasi kwamba Marekani hawakusaidia. Na nadhani kwa Tanzania itakuwa ni swala zuri kuzingatia kwamba tukiweza kupata visa takriban ya miaka 5, mimi nimeenda Marekani kwa mara mbili kila saa, napewa visa mwaka mmoja na narudi tena mwaka ujao nakuta tena napewa visa nyingine, lakini itaondoa ile kwamba kila saa usumbufu katika kwenye ubalozi wa Marekani. Tunafahamu kwamba kuna kuga nachukua muda mrefu, na nadhani kupata visa labda ya miaka 5 au miaka 10 itasaidia sana katika ile Mtanzania kupata ile ule urahisi wa kusafiri. Na lakini jambo lingine, kwa nini mataifa mengine yanatizamwa kwa kiwango kizuri ni kwamba unakuta labda mataifa haya kiusalama, kiuchumi yamekuwa labda yamepiga hatua na yameendelea sana katika mahusiano baina hizi nchi mbili, na nadhani Tanzania tunafika kiwango hicho tukiona ziara takriban kila awamu ya Marekani tunaona mhusika mkuu anakuja kutembelea Tanzania, ukiondoa utawala wa Donald Trump ambaye hakuja Afrika katika miaka yake 5, tunafahamu sababu zake.
Ndio.
Lakini tunaona ile kuaminiana kati ya Tanzania na nchi ya Marekani, na nadhani itaongeza sana ile uhusiano and deepening the relations between the two countries.
Imechukua takriban miaka 10 Minde, imechukua takriban miaka 10 mara ya mwisho kupata ugeni wa kiongozi wa hadhi ya juu kwa maana ya rais au makamu wa rais ilikuwa mwaka 2013 tulipopata ugeni wa Rais Obama. Imepita miaka 10 hapa, takriban miaka 10 tunapata ugeni wa Kamala Harris. Umezungumza mambo mengi hapo kuhusiana na masuala ya visa na mambo mengine ya kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Tanzania. Kwanza ni kwa nini imechukua kipindi cha muda huu, na pengine wakati huu unakuwa ni wakati bora kiasi gani wa kuhakikisha mambo ambayo tumekuwa tukiyatamani kuona katika uhusiano wa mataifa haya mawili, hasa hilo swala la visa na swala la uhamiaji linakuwa ni zuri zaidi kwa upande wetu?
Ikumbukwe ni katika Barack Obama alivyotoka madarakani 2016 tulimwona rais mwingine Donald Trump ambaye sera yake ya mambo ya nje na Afrika ilikuwa kidogo tata. Tunakumbuka kauli mbaya ambazo alikuwa ametoa dhidi ya bara la Afrika, na tunafahamu kabisa jinsi gani alikuwa anatazamia bara la Afrika na sera yake kidogo ilikuwa haieleweki ama haikuwepo kabisa. Hapo awali tu Rais Obama na Rais Bush, sana sana Rais Bush, sera yake Afrika ilikuwa ni nzuri sana, ambayo tunaona mpaka leo tunapata manufaa katika masuala kwa mfano ya udhibiti wa malaria pamoja na HIV AIDS pamoja na magonjwa mengine. Lakini hapa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2016 hadi 2020 ambapo tuliona utawala wa Donald Trump ulikuwa kidogo sio mzuri, lakini baada ya Donald Biden kuingia tunaona kabisa kuna ile ushawishi mpya unarudi kwa sio tu kwa Tanzania bali bara Afrika kwa uzima. Lakini mimi ninavyoona katika kipindi hiki cha miaka 5 sera ya Marekani kwenye bara la Afrika ulikuwa finyu sana, ambayo tuliona sasa ujio wa mataifa ambayo yanachipuka kiuchumi, kwa mfano Urusi na Uchina, ikiwa na ushawishi mkubwa sana katika bara la Afrika. Na hapo mwaka jana Disemba tuliona Marekani wakitaka kusawazisha kwa kufanya mkutano na mataifa ya Afrika, na tunaona tena mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 6 Urusi wanafanya tena mkutano. Kwa hiyo ni kama Afrika imekuwa kama a battleground ya mataifa haya kupigana na kutaka kuonyesha ni jinsi gani ushawishi wao unafika, na nadhani yote yanatokana na ujio huu wa Kamala Harris ni katika kusawazisha. Labda nikupatie muktadha kidogo kwenda nyuma.
Ndio.
Kuanzia Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 3 hata mwezi wa 4 hujafika, nimekuwa nikiangalia kumekuwa na visits, yani ujio wa watu mashuhuri 18 barani Afrika ambao ni unprecedented, na ni jinsi gani kuonyesha kwamba sera ya Marekani ilikuwa kidogo imezorota, na nadhani sasa hivi wanataka kurudisha ile hadhi na heshima. Na hii hadhi, kama niweze kukuelezeni, ni kwamba sasa hivi mataifa ya Afrika yametambua umuhimu wao katika siasa za dunia, kwamba hawataki tena kuambiwa kila saa mnatakiwa mfanye hivi mfanye hivi. Wabia wengine ambao ni Urusi na Uchina wamekuja na sera mbadala, kutaka kusikiliza zaidi. Wanawasikiliza sana Waafrika. Je, nyinyi mnataka tufanye nini? Tunataka tufanye wabia tu, tushirikiane kihivi, wanatuelewa. Na nadhani zamani Marekani kidogo walikuja na ile sera yao kidogo ya ubabe ambao mataifa mengi yalikuwa yapendi, na tukaona kwamba sasa hivi mataifa kama Uchina na Urusi yameweza kushawishi mataifa ya Afrika, na hii inadhihirika katika ile kura ya Umoja wa Mataifa ilifanyika mwaka jana kuhusu Ukraine.
Ndio.
Mataifa 17 kati ya 35 yaliamua kutoegemea upande wote, lakini tukiweza kuinterpret kura hii ni kwamba walikuwa wamekasirishwa na hatua ya Marekani ile ya kibabe ya kuonyesha. Na nadhani ziara kama hii, na tunaona jinsi gani hata kama alivyokuwa anajiconduct akiwepo Ghana, akiwepo Tanzania, ni kutaka kubadilisha ile taswira ya Marekani kwamba tunataka kuwa marafiki, tunataka kufanya kazi kwa pamoja na sio kufanya ile kuambia bwana nyie fanyeni hivi. Nashukuru.
Sasa daktari, sasa naambiwa kwamba saa 3 hivi una kikao hapo Moscow. Sasa nafikiri ni kuache uendelee na masala hayo ya kikao, sio?
Nashukuru sana.
Asante sana Dr. Nicodemus Minde, mhadhiri wa masuala ya diplomasia na mchambuzi pia, ambaye tunazungumza naye akiwa Moscow nchini Urusi. Amezungumza mengi hapo mzee Atiki, lakini zaidi amegusia swala la ushawishi wa Marekani, na kimsingi katika hoja ambazo zimekuwa zikijadiliwa katika ziara hii katika hizi nchi tatu ni namna ambavyo Marekani inarejesha ushawishi wake, na kweli, na sio Marekani tu, hata mataifa haya ya magharibi. Tumeshuhudia hivi karibuni tu ziara ya Rais Macron katika nchi za baadhi ya nchi za Afrika ya Kati, lakini pia ziara ya Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, ambaye mara kwa mara, yani katika ziara nyingi ambazo amezifanya, amefanya ziara nyingi sana Afrika. Lakini wakati huu ambao pia China na Urusi na wenyewe pia wanaongeza ushawishi barani Afrika. Hili la ushawishi linaiweka Afrika na Tanzania ikiwemo katika mazingira gani? Na tunapaswa pia kusimama katika mstari gani ili kujua namna gani tunanufaika na pande zote?
Kwanza kabisa ni unajua dunia imeweka kanuni zake ili nchi iweze kukubalika katika jumuiya ya wanasema world community. Na world community inakuwa based through United Nations na zile maazimio mbalimbali.
Na Mzee Atiki, wakati unaweka maiki yako sawia, embu katika hilo lilotarejea kwako kutaka kufahamu zaidi, hebu nilimkatisha Odo wakati anazungumza kuhusu fursa hizi za kiuchumi ambazo Marekani inaleta Tanzania. Mathalan, moja ambalo limekuwa kubwa kabisa ni ujenzi wa kiwanda kikubwa kabisa Afrika ambacho kitakuwa kinajikita zaidi katika masuala ya kutengeneza batteries kwa ajili ya magari ya umeme. Odo, hili hebu tufafanulie vizuri. Hii utakuwa ni mradi wa namna gani na unaotafsiri vipi kama mtaalamu wa uchumi?
Asante, good luck. Na tunapozungumza ujenzi wa kiwanda kikubwa na ambacho kinatokana na soko kubwa, ina maana ni kiwanda ambacho kina assurance ya kutengeneza faida kubwa sana, sio tu kwa mwekezaji, lakini pia hata kwa mkazi ambao ni moja kwa moja sisi tutakuwa wanufaika wa moja kwa moja wa jambo hili. Ni yale maangalizo ya hapa na pale, ni kwa nini wakati huu na si kwa na sio wakati mwingine wowote ule kuwa na kiwanda cha namna hii, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo imekuwa ikijibadilisha kutokana na wakati na mahitaji yao, hasa hasa katika mabadiliko yao ya teknolojia. Hivi sasa wanahitaji zaidi hiki ambacho tunacho, na si sasa tu, na hata huko nyuma wamekuwa wakihitaji baadhi ya rasilimali ambazo sisi tumekuwa nazo, lakini tumekuwa mara nyingi tukifanya makosa katika kuingia makubaliano nao. Na natumai wakati huu ambao tunakuwa na nchi imeshakuwa imeshapevuka na wasomi ni wengi sana, hatutaweza kurudia makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya huko nyuma ya makubaliano yaliyokuwa kiathiri sana sana uchumi wetu katika rasilimali zetu. Tumekuwa na dhahabu na vitu vingine vyote vya thamani ambavyo Marekani imekuwa ikivihitaji kwa huko nyuma katika uchumi wao wakati huo, lakini pia wakati ule ambao makaa ya mawe yalikuwa ni big deal sana kwao katika kufanya mapinduzi ya viwanda na vitu vingine. Yote hayo tumekuwa tukiingia makubaliano ambayo mwisho wa siku tumeona si mazuri sana kwa sasa. Kwa wakati huu ambao wanataka kujenga kiwanda hiki, tukiachilia mbali sababu zao nyingine ambazo tumeona kwa asilimia kubwa sana, tukitumia akili ya ziada tunaona ni sababu za kisiasa, lakini hizo sisi tunaona sio kipaumbele chetu kwa sasa. Kipaumbele chetu ni kuinuka kiuchumi, kwa sababu tunaamini ili tuwe na siasa safi lazima tuwe na watu wenye uchumi mzuri, kwa sababu watu watakuwa na sababu ya kupiga kura. Kwa sasa tumekuwa na tatizo la wananchi wetu kwa sababu ya umaskini na uchumi wa hali ya chini sana, hawanapiga kura bila kuwa na sababu ya msingi ya kupiga kura kwa sababu binafsi. Lakini itakapofika hatua watu wetu wana uchumi mzuri mfukoni mwao na wana ajira ya kufanya, malipo yanayoweza kustahimili maisha yao ya kila siku kutokana na labda huu uwekezaji ambao unakuja, watoto watafanya maamuzi kwa kuwa na sababu za kufanya maamuzi hayo, sio sababu za muda mfupi. Hivyo kiwanda hiki kwetu sisi ni mabadiliko ya nafasi ya kiuchumi, lakini kwa Marekani ni kitu kidogo ambacho wangeweza kufanya. Nickel inapatikana kwenye nchi nyingi ya Afrika, wangeweza kufanya sehemu nyingine. Wao labda wana sababu zao za kisiasa, lakini sisi kwetu tunataka tutumie nafasi hii kama kukuza uchumi wetu, tuwe na win-win situation na tuwe na balance of payment na balance of trade. Balance of payment na balance of trade, labda nikitoa somo dogo kwa wale ambao ni wageni sana kwenye uchumi. Balance of payments ni ile utakachokipokea, fedha unayoipokea baada ya kuuza bidhaa zako nje na utofauti wake na ile ambayo wewe unalipa nje utakaponunua bidhaa za kutoka nje. Kwa hiyo lazima kuwe na kuna positive kwamba fedha tutakazozipokea sisi kuingia ndani ya uchumi wetu ziwe nyingi ukilinganisha na zile tunazolipia nje katika kununua bidhaa zao. Kwa hiyo kiwanda hiki cha nickel ambacho kinatazamiwa kujengwa hapa kwetu na kuwekeza kituwezeshe kuweka hiyo positive balance of payments.
Shukran sana kwa hayo ambayo umetueleza, turejee kwako. Mzee Atiki, kuna ulikuwa unaeleza.
Naam. Ndio nilikuwa nasema kwamba katika siasa za dunia ili nchi iweze kutambulika na kukumbatiwa na nchi nyingine, kuna mambo lazima kwamba iwe inayazingatia. Mojawapo ni hiyo kufungua milango ambayo ya kibiashara na kuweka kufuata sheria za kimataifa na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo itayokuwa inawalinda na kuwahifadhi wawekezaji. Lakini lingine ni pia katika kutengeneza sheria na kanuni za ndani za nchi ambazo zina Zinawafanya nyinyi wenyewe pia mnazifuata na sio ile mambo kama yale mtu anakuja naambia unatozwa kodi miaka 8 iliyopita, tunafanya reassessment tena na nini. Yale ni mambo ambayo pia yanadhoofisha kwamba hata wenyewe kwa wenyewe wanafanyana vipi hivi, na mimi mwekezaji nikienda si ndio atanikuta hayo hayo. Lakini lingine pia ni kuweka utawala unaozingatia demokrasi, utawala unaozingatia sheria, utawala unaozingatia haki za wanadamu. Afrika imekuwa na upungufu mkubwa katika masuala hayo. Ukiangalia nchi nyingi wanauana. Katika bara la Afrika ndio mahali ambapo binadamu hana thamani kabisa. Vifo vingi ukiangalia Kongo, ukiangalia Afrika ya Kati, yani sehemu ambazo zilizoshamiri kwa maua ya amani ni sehemu chache. Bahati nzuri sisi ni wamoja wapo. Lakini pia hapo nyuma tulikuwa kidogo sheria zetu zilikuwa hazinawirishi uwekezaji. Kwa hiyo hasa na mambo ya demokrasi. Demokrasi kama ilikuwa ni ndege basi alikuwa amefungiwa tunduni. Sasa hivi mama ndio ameweza kufungua hayo, anasema mambo ya reconciliation, reforms, reconstructions and na vitu kama hivyo, resilience. Mnafanya reconciliation, mnaridhiana, lakini lazima muwe na resilience, kustahamiliana, kwa sababu hayo ni mambo ambayo Afrika yamesababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu watu hawakubaliani. Na tunaona kinachofanyika sasa hivi Kenya. Sasa baadaye ukiona imetokezea vita Kenya utashangaa, ni kwa sababu watu wanashindwa kustahamiliana, kukaa pamoja, kuzungumza. Kwa hiyo na kuvumiliana katika majukwaa na kadhalika na kadhalika, na wanasiasa kuweza kujua kwamba reconstruction ya nchi inawahusu wao, pamoja na kwamba wana itikadi tofauti na haya mambo wanayosimamia kusema anataka kufanya reforms. Reforms ni haya mabadiliko ya kikatiba ambayo wengine wanayahitaji, wengine hawahitaji, lakini wengine wanayahitaji. Kwa hiyo lazima nchi iweze kwenda mbele, lazima uwaunganishe watu. Unapoweza kuwaunganisha watu wako vizuri, ndio utaiunganisha na dunia nyingine vizuri. Kwa hiyo siasa za mama, falsafa ya mama rais wetu ndio mojawapo imekuwa kama ni kivutio, na nadhani katika hotuba yake alizungumza Kamala Harris alizungumza kwamba mojawapo kilichomvutia ni hatua za rais anazochukua sasa hivi katika kuboresha mambo ya demokrasi, rule of law na vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hata hayo mambo anataka kuwekeza sasa, kuna sababu, kwa sababu katika mambo makubwa aliyoyasema makamu wa rais ambayo analeta, mojawapo ni food security, usalama wa chakula. Dunia ilikuwa imejikita sana katika ngano na mafuta ya kupikia ya kutoka Ukraine na mbolea. Na sisi hapa tunaweza kuwa na mbolea nyingi, tuna gesi ya kutengeneza mbolea ya kutosha. Sisi tunaweza tukawa Ukraine ndogo. Sasa hivi ukipita huko kwenu huko, ukipita unaona maua ya alizeti tu. Lakini alizeti yenyewe inalimwa kwa jembe la mkono. Tunaweza tukalima kama wanavyolima Ukraine na tuka contribute kiwango kikubwa cha mafuta ya kupikia duniani. Na asilimia ya ardhi ya Tanzania katika asilimia 100 arable land, yani ardhi yenye rutuba ya kulima, sisi tunalima sijui asilimia 10 15.
Ambaye anafaa kulima.
Yani hatulimi, tunashikashika, tuna kijembe kile kijiserema kile basi, hatulimi nchi yetu. Na kulima ni revolution kubwa inatakiwa katika agrarian revolution, yani katika mambo mapinduzi makubwa ya kilimo ambayo yanahusiana na science na machinery.
Mapinduzi ya kilimo.
Na tuna alhamdulillah, tuna katika Afrika tunaongoza kwa kuwa na maji mengi, kwa kuwa na mito mingi, lakini bado tuna uhaba mkubwa wa chakula. Sasa hii lazima dunia nayo, na taifa kubwa kama Marekani lina uwezo huo. Sababu Marekani ni taifa ambalo pamoja na kwamba Mchina anatengeneza simu nyingi, lakini Mchina haon yani network ya simu. Simu hizi mwenyewe ni Motorola. Satellite inaitwa Motorola, ni satellite ya Kimarekani. Ilirushwa wakati walikuwa wanatumia hizi simu hizi za kwetu hizi kwenye vita vikuu vya Vietnam. Ni satellite yao. Leo wakisema wazime, hamna Vodacom, hamna Chatigo, hamna cha nini.
Hata mitandao ya internet, hii mitandao hii mingi ni ya kwao.
Kila kitu, teknoloji ya dunia yote, Mchina ni mpiga debe tu wa kutengeneza visimu na vinini na vinini na vinini.
Lakini sasa hivi China anajitahidi na yeye pia kujitegemea katika eneo hilo. Kwa maana kazima mitandao ya Marekani anatumia kwake peke yake na anajaribu kuja juu.
Kwa kuiga. Lakini anajaribu lakini anashindwa. Kwa sababu gani? Yeye teknoloji ya kubadilisha hiyo satellite hana. Ina maana kuna wakati inakuwa hana kabisa, kwa sababu ikishadondoka ile kazi kuipandisha nyingine.
Umegusia uwekezaji hapo na umegusia masuala mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, teknolojia na nyingine. Sasa swala pia la mipango hii na maendeleo kwa ujumla ni kubwa, lakini utekelezwaji pia ni kitu kingine. Nadhani jukumu letu kama nchi pia ambalo linasalia ni kufanya nini hasa ili kufikia kunufaika na hii mipango.
Viroboto vingi sana.
Unajua kupe wako wengi sana kwenye, unajua kupe anamnyonya sana mbuzi. Kupe anaharibu mifugo. Mama anajitahidi kufungua nchi, kupata misaada, kupata nini, lakini chekeche, chujio lile la umeona si ripoti ya CAG juzi, mama amelalamika mama mpaka amekasirika, mpaka amezungumza neno stupid, amesema.
Ndio.
Ile ni hasira, rais amekasirika. Anawakasirikia nani sasa? Anawakasirikia watendaji wake, wanamwangusha. Sasa hawa papasi hawa viroboto hawa chawa sijui nani wamejaa hawa, anawasafisha vipi? Wanahujumu fedha za watu. Lakini katika hatua anazochukua mojawapo ambayo itakuja kumsaidia ni kurudisha mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi utamsaidia sana rais katika kukosoa na kuonyesha yale maeneo, kwa sababu unajua mambo yanayofanyika huko kwenye serikali za mitaa huko, nani anayaona?
Kuleta uwajibikaji, accountability.
Rais anatakiwa ayaone kweli mambo ya mawilayani.
Jambo ambalo lingetakiwa baraza la madiwani wafuatilie, ambao madiwani pengine wawe mchanganyiko wa vyama.
Sasa hayo yalishavunjwa, yote yalishavunjwa vunjwa. Kulikuwa kama kuna baraza la madiwani la CCM la chama linajilinda, hawezi kutoa mambo ya vitu.
Tumesikia pia hata madiwani wenyewe wakitajwa kwamba kuna namna wanahusika kwenye upotevu wa mfano fedha hizi za.
Shida kubwa, mama ana shida kweli, lakini Mungu atamsaidia na Watanzania tunamuunga mkono mama bila shaka na hizi hatua zinazochukuliwa, na kama alivyosema anapenda upinzani uwepo, utamsaidia
Kwa mantikio nadhani kwa mantikio falsafa hii ya Kimarekani ya demokrasia itasababisha nchi hii kusonga mbele kimaendeleo.
bila shaka yoyote, bila shaka, kwa sababu unajua rais anasema nitakuwa navunja baraza la mawaziri kila siku. Hatovunja, watawajibishwa bungeni. Wataishia huko bungeni, ataambiwa waziri jiuzulu bwana. Bunge lote litamwambia haiwezekani. Kama alijiuzulu waziri mkuu, atashindwa kujiuzulu waziri bunge likiwa imara. Si ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo anachojenga hichi mama kitamsaidia na yeye mwenyewe pia. Kwa sababu kweli, kwa kusema kweli, rasilimali za nchi zinaliwa katika kiwango.
Itasaidia na wananchi pia.
Yes, kwa sababu unawafanya nini hao na hao? Na sasa hivi kumekuwa na jambo baya kabisa katika mila na desturi zetu. Kiongozi anapostaafu akiwa hakuiba anachekwa. Ah, yule ako na lote yule. Yule alikuwa kakaa pale mkuu wa mkoa, sio alikuwa mkuu, angalia sasa hivi hana chochote. Wale wezi ndio sasa, yule ndio sawa sawa. Sasa hiyo tabia hiyo pia iondoshwe katika mila na desturi na tamaduni zetu. Sio tabia nzuri kwamba kiongozi mwizi, mbadhilifu, mfisadi ndio anasifiwa. Haiwezekani vitu kama hivyo, hatukubali.
Sawa sawa.
Lazima tuvilani wote.
Na kwa sababu hatuzikwi navyo, sio?
Unaviacha, alafu ukishaviacha ndio zamani sisi Mwalimu Nyerere hata akialikwa kwenye shughuli, mnaona mna sahani inawekwa pale, pilau anaweka pale, mnakaa mna share.
Mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu,
Sasa hivi kila mtu ana sahani yake, kila mtu na sahani yake. Hii kula kila mtu na sahani yake, hii ndio keki ya taifa nalio, kila mtu na sahani yake.
mzee wangu unazungumza sasa kama Alhaji.
Wewe good luck, una mashida zako. Kusema ukweli ni jambo zuri tu, haijalishi mtu na sababu.
Ni kweli.
Dini zote zimesisitiza ukweli, hata Old Testament na New Testament.
Ndio.
Bwana Yesu alisema sikuja kutengua Torati, nimekuja kuimarisha.
Torati. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta mambo mengi yanayokuja sasa hivi ni tafsiri mbaya tu, tafsiri potofu tu.
Naona na wewe umekasirika kwa kweli, umekuwa mbogo kama Mheshimiwa Rais alivyokasirika kwa kweli.
Fedha sasa zinaliwa, tunashindwa. Sasa unaambiwa mpaka mzunguko wa fedha unapokuwa mdogo unakuathiri wewe na mimi na kila mtu.
Sawa. Hebu tumalizie na Odo Fred. Odo, najua unaelekea kazini, maana kibarua lazima tukilinde ndugu yangu. Sasa hebu tumalizie kwa upande wako, yako mengi sana ya kiuchumi ambayo yamejitokeza, miradi hii, mfano mradi huu wa kujenga kiwanda cha kutengeneza betri za magari ya umeme, kuna mradi wa ule mradi wa bahari ule, mradi wa kutunza bahari ule,
Ambao umezinduliwa na mume wa makamu rais.
na ambao umezinduliwa na mume wa makamu wa rais, na miradi mingine pia ambayo inatajwa kuja katika baada ya ziara hii. Yote hii inakuwa na manufaa gani katika uchumi wa Tanzania kwa kumalizia?
Au kwa kumalizia ni kwamba kama nchi sisi, cha kwanza kabla sijaweka point hitimisho langu kwamba Marekani kama nchi yenye uchumi mkubwa kuliko nadhani nchi zote, naweza nikasema, naweza nikapata nafasi ya kusema na nikatetea hiyo hoja yangu, kuliko nchi zote ulimwenguni.
Ndio.
Sisi na amekuwa akijipambanua kwamba yeye hana rafiki wa kudumu na wala hana adui wa kudumu. Kwa wakati huu ambao anajitahidi kuvuta urafiki kwetu, ndio wakati wetu mzuri zaidi wa kuutumia kukuza uchumi wetu kutokana na nguvu alionayo ya kuvuta nyuma kuweza kukua pamoja. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi.
Lakini sisi pia kama taifa ambalo ni changa linakuwa na ambalo bado lina potential kubwa sana na ina uwazi mkubwa sana wa kufanya wanaita resource utilization. Ina maana lazima tutumie teknolojia mpya. Mimi mara zote nimekuwa nikisisitiza sana katika kuwekeza kwenye teknolojia. Hilo tu ndio litatuvusha kutoka hapa tulipo na kwenda sehemu nyingine. Ukuaji wa uchumi wetu sisi kwa sasa, dunia ya sasa na mahitajio ya ulimwengu wa sasa ni sana sana yatasaidiwa zaidi na ukuaji wa teknolojia. Ina maana tukiingiza teknolojia katika uzalishaji wetu, kilimo chetu kitegemee teknolojia kukuza. Na mimi kwangu siamini kuwa na wakulima wengi sana wanaozalisha vitu kidogo. Naamini katika kuwa na wakulima wachache wenye
Odo, naona kumekuwa na changamoto hapo ya mtandao. Nakushukuru sana kwa hicho ambacho unajaribu kueleza hapo, hasa tumepata mantiki ya kile ambacho nataka kuzungumza kuhusu umuhimu wa teknolojia katika masuala haya ya uchumi, na pia kwa sababu muda wetu muda unakimbia, kwa sababu muda unaenda matiti, tumalizie na hili ambalo mimi nimeliona jana kwenye iftar. Nimeona kuna kama nchi imekuja pamoja hivi. Nimemwona Freeman Mbowe, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Nimeona viongozi kadhaa wa vyama vya upinzani ambao nao pia wamealikwa. Kwa hiyo katika ziara hii imekuwa pia ni sehemu ya mwendelezo wa ule umoja wa kitaifa ambao tumekuwa tukiuona kupitia haya maridhiano. Kwako wewe Mzee Atiki, unaitafsiri vipi hii?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Na unajua kuna jambo lingine unaweza ukawa unaliona, nyinyi mnaliona kama ili kawaida tu hapa kwetu, lakini dunia inalitazama vingine. Dunia inalitazama, inaangalia viongozi waliokuwepo, mfano kiongozi mkuu wa chama cha upinzani ambaye alikuwa gerezani juzi tu, sio muda mrefu, lakini leo yupo hapo, na bila shaka na wao wanapata fursa pia ya kuongea, maana katika delegation ya makamu wa rais pia kuna hao watu wa mambo ya good governance huko na nini, wanaoangalia ustawi wa ziara hii. Hainufaiki chama kinachotawala tu, hata opposition wananufaika. Mna shida gani? Mmekwama wapi? Chaguzi zinakuja, magari hatuna, basi tutawasaidia hiki. Ushaona, na wao wanapenda kujenga hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia, Marekani ndio inatoa hela Benki ya Dunia, Marekani ndio inatoa shirika la fedha la dunia na mapesa yote ya UNESCO, sijui World Health Organization, na yote ndio mchangiaji mkubwa yeye. Inapoonekana pesa zinakwenda katika nchi alafu zinaliwa tu na walipa kodi wa Marekani, hawafurahi viongozi. Lakini wakiona kama kunaweza kuwa na opposition ambayo itasaidia kuiamsha serikali na kuonesha pale panavuja, pale panavuja, ziba pale, ziba pale, tundu lile pale ndio panya wanapita sana. Ushaelewa maana? Na wao wanawafurahia. Kwa hiyo na wao wanapata recognition na inakuwa ni sifa kwa taifa letu pia wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kuungwa mkono na jambo la kusifiwa na ni jambo ambalo wanatakiwa wapinzani sasa wajue.
Na picha hii imekuwa maarufu sana, imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaiona hapa.
Hizo za uchokozi wako tu.
Ndio hicho tulichokuwa nakuuliza kwamba watu hawa nimewaona pale, na ndio nilikuwa najaribu kupata tafsiri yako pia. Kwamba kwa viongozi hawa wa upinzani, viongozi pia wa vyama, nimemuona pia mzee wangu, mzee wa Ubwabwa Hashim Rungwe Spunda. Ndio, endelea mzee wangu.
Ndio hivyo, kwa kusema kweli ni jambo ambalo Watanzania tunaweza tukapata sifa kubwa sana. Na sisi unajua uadui mnaweza mkaujenga kidogo kidogo. Rwanda walianza hivi kidogo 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 mpaka wakafika kuuana sana. Kenya wanavyokwenda hivyo, Mungu awajalie waelewane. Lakini hivi unavyokwenda hivi unaweza kukauliwa mtu mmoja, umeuliwa watu watatu, umeuliwa watu watatu, biashara itakufa. Sasa watu wanaandamana pia Nairobi pale, sasa biashara inafanyika vipi? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba masikilizano yenu yanaimarisha recognition ya nchi za dunia kuona kwamba wale wenyewe wanasikilizana. Pale pana amani na ustawi. Hata tukaenda kulima pale mazao yetu ya leo, lakini umesikia shamba la mtu mmoja limekatwa miti yote, mfano huko Kenya. Sijui sasa balaa. Sasa wao watakuja kuwekeza vipi? Lakini kama mnakuwa na masikilizano, mnakuwa na mnapendana pamoja na tofauti, kwa sababu tofauti zipo, tofauti hizi haziwezi kuisha. Tofauti hizi haziwezi kuisha mpaka mwisho wa dunia. Lakini mnajua kwamba mnajenga nchi yenu na lazima muijenge nchi yenu.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mzee Abdulkarim Atiki, asante sana kwa uchambuzi ambao umetupatia. Namshukuru Odo Fred, namshukuru pia Dr. Nicodemus Minde akizungumza nasi kutoka Moscow, Urusi, na tunaendelea pia kuangazia yale ambayo yatakuwa yanajiri pia wakati huu ambao ziara hii ya Kamala Harris inaendelea hapa nchini, lakini kwa sasa tukomee hapo.